Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Wizara ya Utalii na Wanyamapori imezindua mipango na mikakati itakayohakikisha waathiriwa wa mzozo baina ya binadamu na wanyamapori wamepokea fidia kwa wakati. Akizungumza Alhamisi hapa jijini Nairobi kwenye uzinduzi huo wenye kauli mbiu tuishi kwa amani na wanyamapori, katibu katika wizara hiyo Sylvia Museya aliwahakikishia waathiriwa wote kuwa haitachukua muda mrefu kabla wao kupokea fidia yao.
Comfortable reality, evolving fear, anger, and the unfortunate killing of wildlife in defense of retaliation.
If compensation becomes just a word and not a reality, then you can be assured that these communities will not partner with us for long. The responses can only be good if we provide resources to the players, provide resources to the researchers in WRTI, provide resources to Kenya Wildlife Service, so that they are able to respond with resources. Going to tell them that we understand your pain is a big lie. We don't understand. They understand their pain.
Last week alone, I think I went down to the ground with WWF, where we were giving motorbikes and equipments to small conservancies in Laikipia to aid mobility. Part of the mobility, of course, is to response of human-wildlife conflict. But we also recruited 20 community scouts for the next 2 years under WWF to help the boots on the ground. Human-wildlife conflict is a very emotive situation. For myself and many other people, especially the leadership here, most of them come from human-wildlife conflict spaces. And we have buried relatives and friends, we've taken to hospital people. The rest of the world celebrates wildlife as the biggest driver to tourism. And tourism as our GDP earner, source of employment, source of income, many things. The few of us in this room are left to bear the blunt of that glory.
Kucheleweshwa kwa uhamishaji wa majukumu, malipo ya wanakandarasi na mizozo ya mipaka ya magatuzi ni tishio kuu kwa ugatuzi. Akizungumza alipokuwa akifunga kongamano la pili linaloangazia uhusiano baina ya ngazi za serikali mjini Naivasha, ambapo alimwakilisha spika wa Seneti Amason Kingi, seneta wa kaunti ya Bomet Hilary Sigei alisema inasikitisha kuwa muongo mmoja wa ugatuzi, baadhi ya majukumu yanayofaa kuwa chini ya serikali za kaunti yanatekelezwa na serikali kuu.
The fourth schedule of the Constitution sets out the functional assignment.